Munaniona vizuri? Wale mama zetu wa Women's Guild, munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na Bwana moderator pamoja na viongozi wa kanisa, kila wakati ambapo niko katika eneo la mlima huu, lazima nielezee nchi nzima nafanya nini kwa mlima, kwa sababu siasa zetu ni mbaya sana. Katiba inasema tuko na uhuru wa kuzunguka Kenya mzima, lakini nikikuja hapa watu wa fitina kila wakati wanaanza maneno mengine. Kwa hivyo, kwa sababu mimi nimechaguliwa na wananchi na kila wakati naulizwa nieleze mambo, nitaeleza. Nataka niwaelezee kwa nini niko hapa. Nikiwa Sifuna, mimi ndio seneta wa Nairobi, katibu mkuu wa chama cha ODM na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Kama katibu mkuu, mimi ndio niko na register ya marafiki wa Raila Odinga. Na Raila Odinga hakuwa na maadui kwa sababu yeye alikuwa mtu tofauti sana. Hata mungekosana leo, rafiki yetu mwingine alikuwa anaitwa Moses Kuria. Kila siku alikuwa anachokoza baba, lakini kesho unampata wanakunywa chai na yeye. Bwana moderator, mimi ndio niko na list na register ya marafiki wa baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nimekuja kumfariji mmoja wa wale ambao natambua kama rafiki wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na nitawaambia ni kwa nini. Mheshimiwa Kanini Kega alipoteza kiti yake kwa sababu ya kuunga mkono Raila Amolo Odinga. Tulikuwa na yeye hapa Nyeri, tulikuwa na yeye hapa Kieni, tunazunguka hapa, tunajaribu kuomba kura. Saa hiyo Riggy G ametufungia bwana, eh? Na ule rafiki yake mwingine, unajua Riggy G, kuna vijana wako hapo bunge wananipelekanga na mtaratara pole pole, kina Karungo wa Thang'wa wako hapa. Kuna ule rafiki yangu mwingine ninasikia umemtuma London, anaitwa John Methu. Kuna huyu wa Kirinyaga ananifunzanga mambo ya agriculture, nitasema hapa, anaitwa Kamau Murango. Waliniambia saa hii Sifuna, ukikuja kwa mlima, hata kama unajua Kikuyu usiseme, kwa sababu kuna mkora alizunguka hapa akiimba Mwathani Agocwo Muriega. Hey, wacha Wakikuyu wajue tu wewe ni Mluya na hujui Kikuyu, lakini uwaambie ukweli, maana kila Mkenya anatambua lugha ya ukweli, si ndio? So niko hapa kwa sababu ya Mheshimiwa Kanini Kega. Mulikuwa mmetufungia mbaya, lakini Kanini Kega alikuwa anasema twende tu, hii shida yote Kanini yuko ndani kwa sababu kusupport ODM, kusupport Raila Odinga. Na nitapea mfano mbili. Ya kwanza, huyu Kanini wakati ako chairman wa budget na Uhuru ni president, na huyu Justin Muturi ndio speaker wa bunge, wakati bunge ilisema chama cha ODM kilipwe pesa chini ya Political Parties Act. Muturi, nakumbuka ukitoa ruling kama speaker, ukasema kama koti mahakama imesema tufuate sheria, sheria itafuatwa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akapigia huyu Kanini Kega. Mimi kama katibu, you know you cannot challenge me on issues of ODM. Kama katibu, I can swear on the Bible, when Kanini Kega was the budget chair and when Justin Muturi was a speaker and Uhuru Kenyatta was the president, ODM used to receive 500 million shillings every year towards the debt that we are owed by the Registrar of Political Parties. Hiyo pesa nilikuwa naiona, ndio tulikuwa tunazunguka hapa kusukuma hiyo mtu yenu ya Agosho, lakini bado mkatubwaga. Marafiki wa baba wako hapa wengi. Yule Priscilla Nyokabi tulikuwa tunazunguka na yeye hapa kwa mlima tunajaribu kutafutia baba kura. Caroline Karugu alikuwa deputy governor. Niko na hii majina yote. Justin Muturi ni rafiki. Haya, nimeona hapa rafiki yangu anaitwa Mercy Gakuya, alikuwa mbunge kule Kasarani. Mercy Gakuya alianguka kura Kasarani kwa sababu ya kusimama na baba, na wakati huo hiyo maeneo yote walikuwa naimba UDA.
Niko nimeona Jude Njomo hapa, hata sijamuona muda mrefu. Omwami, pole bwana, hiyo shida ni sisi tulikuweka ndani. Mheshimiwa Peter Mwathi, I am so happy to see you guys. Hiyo shida ni sisi tuliwaweka ndani. Niko na mmoja hapa, rafiki ya baba, anaitwa Pauline Njoroge. Nataka asimame tu. Pauline Njoroge, wakati baba anazunguka huku kutafuta kura ya AU, yeye ndiye alikuwa anatembea na baba anamsaidia kufanya mambo yake ya communication. Mpigie makofi. Ni msichana ya mlima. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Rigathi, najua mahali marafiki ya baba wote wako. Kwa niaba yangu mwenyewe Mheshimiwa Kanini Kega, kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa niaba ya watu wa Nairobi, pole sana kwa kumpoteza mama yako. Na nimefurahi, nimeona, unajua kuna kitu nimejifunza hapa moderator na kanisa la PCEA, ule umoja ambao uko katika Women's Guild. Nilikuwa naona hawa mama zetu wakibeba mama yako wakimleta hapa.
Kuashiria ule umoja na upendo ambao wako naye. Sijaona katika jamii ingine yoyote ama katika kanisa lingine kina mama wetu wakibeba mwenzao. Na unajua hii casket ni nzito bwana. Eh? I could see our mothers. Sasa nasema Mungu awabariki sana kwa huu umoja wenu. Muendelee kuombea hili taifa kama kanisa la PCEA. Na vile wenzangu wa kutoka Western wamewaambia kule hakuna kura ya Kasongo.
Na nimeshtuka leo rafiki yangu Sankok. Unajua huyu Sankok? Tumekwaruzana muda mrefu sana.
Sankok anatoka Umasaini. Ameconfirm hapa leo kwa Wamasai hakuna kura ya Kasongo. Amesema yeye mwenyewe. Hakuna kura. Hakuna kura ya Kasongo. Kwa hivyo nataka mkuwe wenye ujasiri. Mjue kwamba sisi kama vijana tunaelewa ile kazi ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wanalinda mwananchi ndio wametutuma hapa, mimi, Osotsi, Mheshimiwa Kalasinga na Mheshimiwa Pauline, kuwaambia kwamba hatutatumika sisi kupatia Kasongo ati arukie kwa dirisha pale na paka tayari tumeiweka kwa kona, haitawezekana.
Haitawezekana. Na tuna sababu zetu. Unajua huyu jamaa, hawa wa kanisa ndio wamemuingiza kwenye hii nini, inaitwaje, hii uongozi. Alikuwa yeye anasema yeye ndio anaamini Mungu, ati kina Sifuna sisi ni waganga. Ai, tukijaribu kuingia church bwana, si tunakuja na 250,000, nasema hii ni ya kushona uniform ya kwaya, yeye anaingia na 5 million. Nasikia ai, jameni, hii tutaweza kweli? Saa hii yeye ndio mwenye kukuja mpaka kanisani kule Witima, anapiga tear gas ndani ya kanisa. Mimi ni Mkatoliki. Bishop wangu hapa anaitwa Archbishop Muheria. Kwa sababu Muheria hakubaliani na yeye, kanisa Katoliki imemfungia mlango. Wanasema Bishop Muheria pia ni mkabila. Sisi kama Wakatoliki tutasimama na kanisa letu na tutasimama na kanisa la Mungu pahali popote. Ndugu yangu huyu seneta wenu wa Kirinyaga ananipeleka polepole, ananiambia pia mambo yenu ya agriculture na ukulima imeingia shida kwa sababu Kasongo amefanya mambo yake vibaya. Soko ya majani chai ile ambayo mlikuwa mnauza Sudan imepotea, ile mlikuwa mnauza Iran imepotea.
Ananiambia wakora wake wamefungulia wale wanaingiza mchele hapa. Watu yenu ya Mwea saa hii nasikia sijui imefika ngapi, 50 ama ni ngapi? 60. Na ilikuwa huko 80, 85. Kamau Murango ndiye ananiambia hivi vitu. Mimi hapo Nairobi tunasema ni shamba la mawe, mimi si mkulima. Hii vitu ni ukweli ama Murango ananidanganya? Ni ukweli. So tunasema ameshindwa na kazi. Sisi tunataka turudishe ile hadhi ambayo wakulima wetu walikuwa nayo, kwa sababu hiyo ndio nyinyi mlikuwa mnategemea. Kwa hivyo mimi nataka nikamilishie hapo, niwahakikishie.
Unajua wanasema kwa kizungu the proof of the pudding is in the eating. Sijui kwa Kikuyu tunaweza semaje. Mimi najua kwa nini mnatushuku na nitawaambia kwa nini mtatushuku. Mumesikia viongozi wengi wakiongea vile kina Sifuna wanaongea. Kuna watu pale ndani ya ODM walikuwa wanasema siwezi onekana na Kasongo. Saa hii yeye ni waziri. Kuna wale walikuwa wanasema kama vile sisi tunasema hatutanunuliwa. Walinunuliwa, walipigwa mnada kama mbuzi tu. So najua kwa nini hata mimi nikisimama hapa saa hii niwaambie hatutanunuliwa, hamuamini. Kwa sababu Wakenya wamezoea kudanganywa. Wakenya wameona watu wengi ambao walikuwa wanafikiria wanaweza weka matumaini ndani yao, halafu kidogo kidogo wanawageuka.
Mimi nataka niwaambie, wacha tungoje. Wacha tungoje. Kule Western niliwauliza kati yao na mimi, wacha tuone nani atatoroka wa kwanza. Na nataka nirudie hapa nikiwa Nyeri. Wacha tuone kati yenu na nyinyi na mimi na sisi wanalinda mwananchi, nani atatoroka wa kwanza. Mumenyamaza ni kama ni nyinyi mnajua. Mnajua. Moderator, ya mwisho, Mheshimiwa Riggy G, kuna jambo ambalo lazima nikuexplainie. Sisi wana ODM ambao tulikuwa kwa competition na nyinyi watu wa Kenya Kwanza, tukipata mwanya ya kuweka kati yenu lazima tungeitumia. Sasa wakati impeachment yako imekuja, wacha nikwambie tu ukweli. Mimi ni SG wa ODM. Naangalia naona hapa hawa watu wawili wameanza kugombana, wacha tuongeze sisi moto, wakosane wao, ni shauri yao, si hao unajua pale walituana. Kweli tu kweli, nataka niulize hapa Nyeri, mlikuwa mnataka nifanye nini kama SG wa ODM? Si ilikuwa nitafutie chama yangu nafasi, si ndio? Na si unaona Kasongo ameingia kwa shida? Si unaona Kasongo ameingia kwa shida? But Mheshimiwa Riggy G, let me tell you.
We are convinced that there is no other formula. Before God, there is no other formula other than a united ticket against William Ruto. So, whatever needs to be done, kama ni kusameana, wacha basi tusameane
tu. Lakini haiwezekani tumpatie huyu ndugu yetu nafasi yeye aweze kurudi kwenye hiyo kiti aendelee kukandamiza wananchi wetu. Niguo basi, hiyo ndio ya mwisho, nimemaliza.
Secretary General Dr. Waihenya, the moderator, and the church, the family of the late Mama Anna, wakiongozwa na mjumbe wetu Kanini Kega, marafiki wote wale wamefika na viongozi na watu wa Mwiyogo na Kieni, hamjambo. God is good and all the time. Our Secretary General, myself and yourself are not very lucky because watu wameongea mpaka watu wamechoka. Sasa mimi nikiwaongelesha wamechoka, wewe ukihubiri they are already tired. So mimi sitaki niseme mambo mingi kwa sababu we want to listen to the sermon and sisi ni watu ya PCEA. Kwa hivyo moderator, sisi tutakaa mpaka sermon iishe, mpaka tuende vestry tumalizie hapo kama watu ya PCEA. Kwa sisi ni watu ya mtaratara. So sisi tunataka tusikize sermon. Mine, Mheshimiwa Kanini Kega, and your family is to say pole. Tumekuja na handkerchief kupanguza nyinyi machozi, kusema mama apumzike vizuri. You have done well, take care of your mother. From what I have read, I didn't have the privilege to meet her, but she was a woman of integrity. Nilisema jana pahali nilikuwa kwa matanga hapa vijijini, kwa village pahali mimi nakaa. Ukitaka kujua mtu yuko na integrity ni yule amepewa treasurer ya matanga, ya kanisa, ya harusi. Nimeona confirmation. She's a woman of great integrity. Wewe ukisikia hakuna mtu anapropose kuwe treasurer, uanze kufikiria mambo yako iko namna gani. Hii kwa kijiji mambo ya treasurer si iko namna hiyo. You know this world is very small. Unasikia nani atakuwa chairman? Huyo treasurer anasema "Ah, huyo hapana, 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 wacha tupatie fulani." So she was a woman of integrity, amefanya kazi ya kanisa and most important, amelea kiongozi. So we are grateful that she has brought you up well. Na ule mama alipiga Kanini anaitwa Jambi, asante sana, ulitusaidia. Hii Kanini angetusumbua sana, kumchapa chapa kidogo ndio akae laini. Si Jambi nilimwona hapo. Nitakutafutia kitu ya kukula. Ulifanya kazi mzuri ya kumchapa kidogo ndio akae sawa sawa, na nitachukua namba yako ya simu, akinisumbua mbele nikutafuta uchape tena. So sisi tu hatuna maneno ingine. I would have said many things but time is gone. Nataka nitembee kidogo. Nilikuwa nimetuma Kanini Kega huko London wakiwa na Methu waniakilishe, ndio tukapata hii msiba, akarudi Methu akabaki, mimi naenda huko kesho. Ndĩramatumĩte mateme njĩra katiguo, so naenda huko alafu nikirudi I'll be around hapa mwezi ya 6 hapa Nyeri one month. Nataka nikuja tupange mambo yetu, lazima tupange mambo yetu because we have a problem in Nyeri. Tuko na shida hii kazi ya devolution, kazi bado. Lazima hii maneno ya governor tuketi tupange vizuri, si ndio? We must this time. Hiyo maneno siwezi wachilia. I have a responsibility to this county. Lazima tupangane vizuri. We must get a worker, mtu atafanyia watu ya Nyeri kazi. Ile mapenzi mumenionyesha mimi na kuniombea na kuniunga mkono. How do I give back to the people of Nyeri is to make sure we get good leaders who will work for the people of Nyeri. That we must do. So mimi nitakuwa humuhumu na kwa hivyo nitatembea na kuja tuongee. Mathĩna ma kaunti ĩno itũ nĩ njega mũno na nĩ ĩrutĩte atongoria bata mũno. Mũthuri ũgwĩtwo Jomo Kenyatta anyitĩrĩirwo nĩ andũ a Nyĩrĩ. Mwai wa Kibaki nĩwe warĩ minister wa finance. Duncan Ndegwa nĩwe warĩ governor wa Central Bank.
Ignatius Nderi nĩwe warĩ director wa CID, Isaiah Mwai wa Mathenge nĩwe warĩ PC wa Rift Valley, Eliud Maheu warĩ PC wa Coast, Matua Maya arĩ ICDC, Ngina wa Karunde arĩ Railways and Harbors. The people who held Jomo Kenyatta and made him succeed were the people from Nyeri. Great people from this county. We have had great leaders, Field Marshal Dedan Kimathi, Professor Wangari Maathai, General Julius Karangi, Joseph Kinyua, great leaders. But we have had our fair share of traitors, akunyanĩria rũrĩrĩ gũkũ gwitũ kaunti ya Nyĩrĩ. O ũrĩa twĩna atongoria ega, andũ a bata na andũ ega 98%, kĩrĩma gĩkĩ gitũ tũkũnia tũrĩa tũru mũno tumĩte kũ? And we must fix it. No nginya tũ fix, tondũ kĩwaru kĩmwe no kĩorie kĩ kũnia. Nĩ ũndũ wa harĩa tũrĩ na nĩ ũndũ wa kwĩbanga mbere, no nginya akunyanĩria rũrĩrĩ othe arĩa me gũkũ Nyĩrĩ, arĩa matũbangagĩra. Gathogo akĩbanga ũrĩa kũnina Gĩkũyũ, akĩmomora nyũmba citũ Nairobi, akĩũraga ciana, andũ arĩa maceraga nake makĩmugagĩra ngemi, makĩmwĩraga ũrĩa mũndũ wa bata. Andũ acio no nginya, na tũtirĩ na ũru na mũndũ, no akunyanĩria rũrĩrĩ arĩa twĩ nao gũkũ Nyĩrĩ, tũkĩũraga nyoka tũraga hamwe na kĩ hau. Mwĩ tayarĩ? Niĩ njuge andũ a Kĩeni, mahĩtia makwa nĩ maingĩ ta njohi ya mũtu. Gathogo no nĩ ndamũrehire, gathuri karĩa getagwo Wainaina no nĩ ndakarehire. Rĩu nĩ mwandekera. Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Most of these fellows I helped here in Nyeri, I am indeed very embarrassed myself because they are an embarrassment to our county. A member of parliament in parliament akizungumuza, zote tunaangalia chini kwa aibu. So we are going to fix those problems. Gũkũ Kieni, we must fix that problem. Katiguo? Yeah, huyo mzee lazima aende nyumbani. One way. One way. He must. Yeah? Huyu senator anaitwa Matinga, one way. Si ndio? Huyu mama county nasikia ameenda South Africa, aelekee akae huko. We must fix Nyeri. Na mimi nataka nipongeze MCAs wa Nyeri, wamesimama kidete. And I don't want the people of Nyeri to punish these MCAs for whatever failures by the county government. Hao wabunge wa MCA niliwaambia wasitoe fujo kwa gavana, kusikuwe na kelele Nyeri. Sasa vile kazi haiendi vizuri, wanalaumiwa. I want to ask the people of Nyeri to be kind to these MCAs. They have brought peace in Nyeri na kazi imeendelea vizuri. Wasibebeshwe mzigo ambaye si yao. Matigakuithio mũrigo ũtarĩ wao. Wa mwega ũcirwo ta wa mwega na wa mũndũ ũcirwo ta wake. Koguo mũrore wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ, matigaherithio nĩ mahĩtia matarĩ mao. Ũrĩa ũhĩtĩtie aherithio, ũrĩa ũtekĩte mahĩtia arekerwo, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau, we no kũmwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, na mũtikamake. Gathogo ndĩmũtindĩkĩte ararĩra ta mbĩa ĩnyitĩtwo nĩ mũtego, na gũtirĩ handũ angĩgerera. Na imwana icio ciuma haha ciĩtagwo Sifuna, nĩ tũkũruta wĩra nao, nĩguo? Yes. Na nĩ ndamwĩra atige gũthiĩ na ndege, na ndamũkania athiagĩre gũkũ thĩ ta ithuĩ. Mwĩciragia ithuĩ nĩ ndege tũtangĩhota kũgũra, tũgũgĩcuhũrwo kuma igũrũ, kana tũtigũcuhũrwo? Ndamwĩra mwanake ũcio, ndamũtara, ndamwĩra tondũ wĩ mwanake mũnini na wĩna igweta mũno Kenya, na andũ aingĩ nĩ marakwĩhoka na bũrũri ũyũ nĩ ũrakũbatara. Karũĩgĩ kau ũrathiĩ nako we ũtigane na kĩ, ithuĩ tũthiagĩra gũkũ thĩ, na ti atĩ tũtingĩgũra rwĩgĩ, rwĩgĩ no tuoe na tũthiĩ, no bũrũri ũrĩa ũratũbatara.
Na twina mutumia na ciana. Ndera mwanake ũcio ndamwĩra wĩ mwanake mũri wĩna twana tũnini, tigana na ndeto icio. Nĩ ndamwĩra kandi ndamwĩra ũru, tondũ rĩu niĩ ndĩkĩrĩ mũthuri, wĩra wakwa nĩ nguona kabere, nĩ ngũrora ũguo ngona gatuma, ngauga ndĩrona gatuma. Kandi augĩte ndĩrona gatuma, ndaugĩte nĩ ndona mwanake hea wa Iyara. You know, it is good for me because Kanini is here. The elections of EALA ndio ilifanya mimi nijue Ruto alikuwa ametupangia kama watu ya mlima. Tulimchagua, lakini alikuwa na kisu ameficha nyuma. Alikuwa anataka tumpatie panga ya uongozi atumalize. Sasa tulienda pale Ikulu, kulikuwa na uchaguzi wa EALA. Viti 9 tukagawana. Viti 5 kwa Kenya Kwanza, viti 4 kwa Azimio. Kanini akaenda akagombea kiti moja kwa Azimio, na sisi tukaweka huyu Maina Karobia kutoka mlima. Huyu mama Zipporah Kering rafiki yangu, nilikuwa nimemwahidi nikiwa Nandi ya kwamba alipoanguka nomination usiende, tutakusaidia. So sisi tumeenda, Kasongo akasema kuliko tuende kupigana kwa bunge, situfanye uchaguzi within, tusikizane watu wetu 5 ni gani. Mimi nikasema ni sawa. Akina Ichung'wah wakapanga nini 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 nini. Hii Ichung'wah nikakunia tangu zamani. Sasa wamepanga na Kasongo. Kasongo akasema tuchaguane. Sisi tulikuwa tumetoka uchaguzi. Watu ya Rift Valley na ya Mlima tuko kitu kimo na we have the numbers. So mimi sikuwa naona iko shida. Ya Zipporah Kering akakuja, wakale wakampigia, watu wangu wakampigia, akapita. Mwingine akakuja, akapita. Sasa walikuwa wameambiwa wajitetee. Maina Karobia akaamuka kujitetea. Akijitetea makofi napigwa pa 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 na kila mtu. Nikajua mtu yangu amepita. Kura kupigwa, huyu Karobia akaanguka. Kumbe Ruto alikuwa ameita Wakalenjin, akaambia msipigie Karobia, mpigie mtu mwingine. Wakaangusha Karobia. Nikauliza Ichung'wah, what is this? Akaanza kumbe walikuwa wamepanga na Kasongo. So akapanga na Wakalenjin to make sure hakuna mtu ya Mlima Kenya ameenda EALA. So mimi nikamuuliza, wewe president, nikatoa uso mkali, nikamuuliza wewe William Ruto, viti 5 ya Kenya Kwanza, ati hakuna moja ya mlima, na tulikupatia 47 ya kura. Ni mimi nitaambia watu ya mlima nini? We gave you 47% of our vote. Hii viti natakiwa tuchukue 3 ama 2 out of 5, but we want one. Hiyo moja umetunyang'anya. Nao Wakalenjin wako siri, wanapigia Karobia makofi lakini wampatie kura. Na ni Kasongo amepanga na Ichung'wah. So sisi tukakuwa tumekosa kiti. So mimi nikajiuliza, nikienda mlimani nitaambia watu nini? I told Kasongo, no, it's not possible. Akaniambia, wewe Rigathi, hapana lete maneno mingi bana. Si kura imepigwa hapa. Tuheshimu kura. Nikamwambia hii kura hata kama imepigwa naona tulipangiwa. Akaniambia no, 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 wacha ikae namna hiyo, wacha waende bunge ipite namna hiyo. Nikamwambia no, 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 no. Akaita Kindiki. We Kindiki, hebu ongelesha Riggy G asikoroge hii maneno. Hii Kindiki ni mtu bure. Yes sir. Yes sir. Sasa akaniita kando Kindiki. Oh, Deputy President, vile rais amesema wacha iende namna hiyo. Nikamuuliza Kindiki, my brother, what do we tell the mountain people? Out of 5 seats we have nothing. Kwa Kenya Kwanza. Na sisi ndio tumeingiza hii mtu amekuwa rais, na wabunge wale wengi ni wetu na tumeshindwa. Na ni wabunge wa Kalenjin walipanga wakaangusha mtu wetu. Na sisi tumepitisha huyu Mkalenjin Zipporah Kering. Watu yangu wote wamempigia kura amepita. Nikasema hapana. Saa hiyo wabunge wangu walikuwa watu wazuri. Wakatoka wote, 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 wote. Hakuna mtu anaongea na mwingine. Kasongo wakajaribu kuwaongelesha wakatoka wakaenda straight to my office. Nikafika huko nikawakuta. Huyu msichana mdogo ya Kirinyaga, huyu Kasheri, akanishika tai. Akaniambia, wewe Riggy G ulituambia tuamini hii Ruto. Sasa hii ni mambo gani? Karibu hii watu wanipige. So mimi nikakaa nao nikawatuliza. What do we do? Saa hiyo Ruto akajua tumekutana. Akanipigia, wewe, eh?
Usibadilishe hiyo maneno wewe Rigathi. Sisi ni kitu kimoja, tumepiga kura, imeisha. Please don't try to interfere with what we have agreed. Nikamwambia rais, I cannot promise you, but let me look into it. So tumeongea na watu yangu, tumesikizana. We overturned that thing. Nikasema sasa hii Azimio pia wamepangia Kanini. Kanini ni wetu. Sasa vile Ruto ametupangia, watu ya Azimio wamepangia Kanini, tutapitisha Karobia na tupitishe Kanini. Hapo ndio Kanini aliponea. So wewe Kanini uliponea Kasongo kusaliti sisi. Kama angetusaliti ungezama. Sasa nikaambia watu yangu, you are the majority, kwendeni bunge mfanye campaign. Go and overturn that thing on the floor of the house. Wakaniambia niwasaidie kidogo, nikapangapanga maneno nikawasaidia. Wakaenda bunge wakakoroga, uchaguzi ikafanywa, huyu Karobia akakuwa mbunge na huyu Kanini akakuwa mbunge. That is the day Kasongo made a decision to get MPs and bribe them to start undermining me. Akajua huyu Riggy G akiwa na control hii wajumbe ya mlima atakuwa shida kwangu. So akaanza kuchukua hii wajumbe, kuwapatia pesa, kuwapatia pesa wakiwa na Ichung'wa, kuwatoa kwetu, kuwatoa kwetu, mpaka akakuja akatufukuza. But nilijua alikuwa ametupangia hata kabla hatujachagua yeye. Hiyo kitu ya Yala ndio ilifanya mimi nijue. So wewe Maina Karobia, as you sit with Kasongo, that is your enemy. Isipokuwa ni mimi nilikusaidia na hii wabunge, ungekuwa huko nje. But the choice is yours. Roho ya mtu inakula kile kitu inafanya nini? Ngoro ya mundu ĩrĩa akĩrĩa gwĩka atĩa? Koguo mũndũ ũcio atũbangĩire tene, na koguo na ithuĩ nĩtũkũmũbangĩra. Mũkungi akorire ũ? Kuisha maneno, tubange kahora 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 na maũndũ maitũ nĩ makwagĩra. Mimi nimefurahi sana because pia tumekutana na watu ya PCEA. We were with you on Monday. This is our church. We are very happy. I was very happy. Nimeona mchungaji wangu, my parish minister, Gorano Parish, the Reverend Moses Ndicho, nimeona ako Wendani. Andũ a Wendani mwĩ gũkũ? Nĩ ndakena nĩ inyuĩ. Mũtungatĩri nĩ mũmũrorete tũmakai twake ndĩrona nĩ tũibu wega. Mũthiĩ na mbere na kũmũrora, nĩ mũtungatĩri mwega mũno. No ithuĩ nĩtũroraga atungatĩri mũno. Tunaangaliaga mchungaji akitoka hii parish akienda hii. Tukona ka tũmakai nĩ tũraikara wega ka nĩ aranjia gũtunĩhia njuĩrĩ. Koguo andũ a Wendani nĩ twakena. Mumechunga Reverend Ndicho mzuri sana. So niĩ ndikwenda gũkĩria hau, nĩ tũgũkwaria ndoka. Mũthiĩ na mbere na gũtũhoera Ngai. Atumia Guild, poleni sana kwa kumpoteza memba wenu, poleni sana. Ana kwa hii kanisa hii ya mama, siku ya tariki 7, ile wiki ya Women's Guild, nitapatia Mheshimiwa Kanini pesa aletee nyinyi kwa sababu ya mama, ile week ya Women's Guild ile on the 7th, so that we support our women because it's what we must do. Nĩguo andũ aitũ, ithe ndiũke twarie maũndũ maitũ ke tũtikakĩrie hau tondũ nĩ twahĩtia mũno. Na wachungaji, on behalf of the political class, please accept our apologies. We have really exceeded your patience. You are very nice people. Secretary General, nataka niombe msamaha, please forgive us, tumekosea na hatujafanya vizuri. Hata mimi nilikuwa na mambo mingi sana ya kuambia hii watu, lakini wacha niwachie hapo so that we can let the SG deliver the sermon, alafu tupumzishe mama. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ mũrĩũka kũnjerera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Ĩ? Mũkarehwo nũ? Kanini ũyũ? Nĩ ũyũ wa Mũnyoro kweli? Asanteni sana, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Thank you.